Kwa majina naitwa Ana Gumadi, naishi Mtakuja. Nimesimama kumshukuru Mungu wa madhabahu ya urejesho yale yaliyonitendea. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa kiu ya biashara ilikuwa imefungwa, yaani nilikuwa sioni kitu cha kufanya, nikawa tu mtu wa nyumbani tangia mwezi wa 9. Mimi ni mkulima pia, lakini nimelima kwa shida shida, yani kila kitu nilikuwa yani nikitaka kufanya yani nasikia ugumu tu, uchovu, yani udhaifu. Lakini Mungu wa urejesho akanisaidia. Pamoja na kulima kwangu, mtumishi wa Mungu alitamka ya kwamba nifanikiwe kwenye eka tatu zangu. Bwana Yesu asifiwe. Nililima hivyo kwa kujilazimisha, nikalima nikayaachia kwenye palizi, lakini Mungu alinisaidia, nimevuna magunia 13. Pia biashara yangu nilikuwa nafanya biashara ya viazi, lakini pia ilikuwa yani kiu imeshakufa kabisa. Nikitaka kufanya jambo yani hamna kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini siku moja baba akaomba mahali hapa akasema tupokee nguvu. Na kweli nilipokea nguvu. Nakumbuka ibada hiyo alisema ya kwamba kuna watu watakuitia ajira wala hutatafuta. Amina. Lakini siku hiyo akasema kama unalima vibarua utapata vibarua. Ndio ilikuwa siku ya ibada hiyo ya kupokea nguvu. Mimi nilipokea nguvu, nilifika nyumbani nikakuta watoto wakaniambia, mama ulikuwa unatafutwa, kuna wateja wa viazi. Wakati huo bado sijaanza, yaani sijisikii chochote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikakuta watu wananitafuta. Nikasema sasa wananitafuta, mimi mwenyewe ni biashara nimeshaacha. Nikapotelezea mbali. Kesho yake nikaamkia shambani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao watu hawakuchoka kunitafuta. Kesho yake tena wakanifuata mchana. Mwisho wa siku nikajiuliza kwa nini wananifuata? Nikakumbuka ile matamko ya mzee wa mtumishi wa Mungu kwamba watu watakutafuta kama wewe ni mwajiriwa, yaani watu watakutafuta kwenye ajira. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia twende sasa, nikamwambia kuna sehemu gani? Ni sehemu fulani, tukawa tumeenda. Nilienda tu, yaani nilipofika tu moyo ukawa haumo tena, sijui nilipie, sijui niache. Tukapiga bei, tena tukapiga bei, mimi moyo haumo. Nikamwambia bei ya chini kabisa ili tuahirishe biashara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kushangaza Mungu alivyo ajabu, nikasema bei ambayo naitaka mimi, alafu yeye akakubali. Nikawa nikalipia kama matuta 14 kwa 30,000. Nilipomaliza kulipia nikajiuliza sasa nimelipia biashara yenyewe sifanye, hayo nimelipia nayapeleka wapi?
Si unakula?
Nayapeleka wapi? Yaani moyo tena ukatoka kabisa na hela nimeshalipia. Nikaanza kujiuliza, nitafute mtu ayalangue. Yaani mimi kiu ya biashara kabisa haimo kabisa. Lakini Mungu alivyo ajabu, kila nikitaka kwamba nikatafute mteja niamini nikayalanguze, angalau tu nirudishe hela, maana kiu ya biashara haimo kabisa. Nasikia tena, yani nasikia kwamba uzito tena kwenda kutafuta mteja. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nimekaa hivyo hivyo kuanzia mwezi wa pili, wa tatu nimekaa hivyo hivyo. Siku moja baba akaomba hapa kwenye ibada, alisema ya kwamba kila mtu ashike zabibu yake. Tukaleta hapa madhabahuni, akasema hivi, pokea nguvu kutoka madhabahuni. Na kweli mimi nilipokea nguvu ya ajabu sana, nikaona kiu kubwa sana moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kiu kubwa ya biashara. Nilipotoka mahali hapa, kesho yake nikaanza kufanya biashara. Amina. Nikaenda kuchimba vile viazi nilivyonunua matuta 14 kwa gharama ya 30,000, nikatoa 80,000. Matuta 14. Nikashukuru kabisa Mungu. Na tangia hapo naendelea kumuona Mungu. Nimeweza kuyachimba, na sio kwamba nilimaliza, nilikuwa nachomolea moja moja. Nikala faida 50,000. Amina. Tangia hapo sasa biashara yangu inaendelea. Nikaweza kuchimba hapa tena nikaonyesha sehemu nyingine. Yaani silangui kwa majunia, nalangua kwa yani sehemu. Na hii wiki Mungu nimemuona sana, amenitendea. Jumatatu nikapata tena sehemu Kasesa, tukalangua kwa sehemu kwa gharama ya 100,000. Amina. Tumetoa 200,000 na sehemu. Kwa hiyo jina la Bwana libarikiwe, anazidi kunitetea kwenye biashara yangu, yaani nazidi kumuona akinitetea, akinibariki zaidi. Amina. Maana namshukuru Mungu kwa vitendo.